Asilimia kubwa ya wanadamu wapo kwenye mafungamano ya ndoa kwa sababu zao za kimsingi. Mtihani mkubwa unakuja hapa. Ni wangapi wenye kufahamu mafungamano hayo yanafaa yapaliliwe kwa mbinu mbalimbali ili kuleta kudumu katika nyanja hiyo ya maisha kwa wawili?
Marriage is a blessing. Marriage is a sign that we all believe in Allah. Because Allah says, وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا until the end of the ayah.
When you come in as a second wife, create your own space. Just create your own space. Unfortunately, it's usually the second wives, I call them the guinea pigs. They get all the hate. They come in and everybody hates on them because everybody is trying to secure their space.
Start with your body, your amazing, beautiful reflection, illustration of Allah's gift to you is your body. Your body, the way your body is.
Ahlan wa sahlan wa marhaba mtazamaji, karibu katika Horizon Report. Jina langu ni Rahma Swaleh. Ni katika hali ya kunogesha ndoa na ni mambo ambayo yataweza kuzungumziwa ndani ya ukumbi huu ambapo ni Park Inn by Radisson, eneo la Westlands jijini Nairobi. Halaiki ya wanawake wanatarajiwa kuweza kufarijika ndani ya mazungumzo yatakayokuwa ndani ya jumba hili, ambapo ni mengi kuhusiana na kunogesha ndoa zao na vile vile swala zima la ushirikiano wa kifedha kati ya mume na mke, na pengine idadi kubwa ya talaka ambayo ipo sasa hivi inaweza kuepukika kwa namna gani? Karibu sana mtazamaji na makinika.
Ooh, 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 oh, oh. We grew and far apart, so who would have known? Thank God one place us here, under one home. You changed my life that day.
Masuala ya ndoa ni nyeti mno kwa yanayohusu ndani yake. Hafla kama hii ambapo wanawake wamekusanyika kupata mawaidha juu ya kunogesha ndoa zao yalikuwa na matarajio mengi kwa wahudhuriaji.
My expectations in this forum is mostly learning about finance, financial management in marriages, which is always a big challenge and a biggest problem, and also how to run a happy marriage. Okay, I've been in marriage in about over 35 years, but still I face challenges each and every day of my life, so it's not a bed of roses.
I came today expecting to know what I don't know about marriage, just as the name suggests, marriage enrichment. So even if the marriage is already rich, I expect something which will make it more enchanting.
Cha kutambulika ni kwamba maisha ya ndoa ni maisha ya kujitolea, kama linavyopaliliwa shamba kutoa mazao mazuri, ndivyo ndoa inavyoshamiri, kama anavyoeleza Ustadha Arafa ambaye ni mhandisi wa mambo ya unyumba. Alikuwa mmojawapo wa wazungumzaji katika hafla hiyo.
The way you want your life to be, it is the way your marriage will be. The choice is yours. And I always say that every choice has got consequences. If you want a good life, you must sacrifice. You must do all that you can to make your life good. Of course, with the tawfiq of Allah subhanahu wa ta'ala, because nothing happens except by the will of Allah subhanahu wa ta'ala. You want your marriage to be a garden among the gardens of Jannah on earth. You have to sacrifice. You have to do all what it takes for you to make it be a better place, a harmonious place for you to live in.
Asilimia kubwa ya wanandoa wanayumba yumba katika idara hii kutokana na mapungufu yanayoonekana wazi na hata yenye kufichika. Suala la fedha nalo ni hoja kuu.
When it comes to finance, let us be very, very, very careful. His is ours. Whatever that I earn, it is mine. But again, remind yourself, because among the qualities of women of Jannah, or one thing that made them achieve Jannah, is that they always used to give sadaqah. Whatever you're going to use in this house, whatever you're going to help Intend to be a sadaqah, and wallahi, it will not go unnoticed. But Allah subhanahu wa ta'ala will always give you something in return. The Swahili says, Mungu hakopeshwi, and it is very true. You spend for his sake, he spends on your behalf.
Vile vile usafi wa mwanamke na upambe wake umezungumziwa sana, ila changamoto ni kulifanyia juhudi suala hili.
Leo hii utakuta baadhi ya wanaume pengine yuko kazini, anafanya kazi na wanawake. Katika mazingira anayofanya kazi kuna wanawake pale. Pengine nyumbani kwake atamani zile zinazomvuta, anavovutiwa pale na wale wanawake anaofanya kazi nao na hapati. Utakuta ni sababu moja ya mtu kuwa anajichelewesha, haendi nyumbani haraka, kwa sababu anajua hakika pale nyumbani kutakuwa hakuna haya anayoyaona hapa. Vivutio ni vingi sana. Ukioga na sabuni vizuri, ukijisafisha, ukipata na udi wako kidogo ukajifukiza, ukiwa una mwasmini hapo, uchukue asmini zako uzivae, umwage chumbani kwako, hiyo pia ni vivutio.
Hali kadhalika, kwa masikitiko makubwa, ilmu ya tohara inafahamika na wachache.
Kuna baadhi ya dada zetu hata tahara hawajui. Mtu pengine amepatikana na hedhi, wakati wa kujitahirisha hajui ajitahirishe vipi. Na hedhi inafaa mtu anapojitahirisha achukue kipamba ajiweke pale sehemu yake, aangalie kama kunao ile uchafu bado unaendelea kutoka. Na ukisha kuoga lile josho la hedhi, ghusli, unafaa uchukue pamba uweke misk, ujipanguze yale maeneo yaliyotokea ile uchafu. Saa nyingine wakati mwingine inatokea mtu pengine maskini yuajirembesha, anajitahidi, lakini bwana bado anaona bwanake haridhiki na yeye.
Kunogesha ndoa kunataka juhudi, na panapokuwa na ndoa ya zaidi ya mke mmoja kama dini ya Kiislamu inavyoruhusu hadi kuolewa wake wanne, miti huanza kuchanjwa kuni.
Every woman has their own experience. Just like our fingertips, we are all individuals.
Mariam Kibunja, ambaye ni mwanzilishi wa shirika la Beyond Polygamy, alieleza kwa nini wivu licha ya kuwa ni sunna, lakini ni dhihirisho la uanzilishi wa mgogoro katika baadhi ya ndoa, lao hautofanyika uadilifu.
Women are usually grieving. And especially the first wife has a peculiar pain. And I'm not saying that her pain is special or her pain is different, because the second wife comes also with some other dynamics, and I was very shocked when I started this thing. But grief is usually a multifaceted response to loss. And what it does is that it can bring an explosion of very many emotions, a lot of fear. One of the things that we are grieving about as women is fear. Fear of what? Fear of him leaving me. Fear of him loving the other woman more than he loves me. Fear of him leaving my children. How do I look after my children when he goes? Those are some of the things that we are going through. And because of this fear, we are angry, because we don't know how to express it, because you're not going to tell him, babe, you know what? Me, I'm so afraid you're going to leave me. Mm-mm. You now start becoming angry because you're jealous, and you can't tell him you're jealous. So you are angry, you're a bitter woman, you are beating your children all around, and before you know it, things have gone haywire.
Kimaumbile mwanamke ameumbwa na haya, ila kiwango cha haya kwa mumewe kimepewa nafasi ndogo ili aweze kuwa muwazi kuonyesha mahaba kwa mwenziwe. Muthoni Njogu ni mtaalamu wa masuala ya ngono katika ndoa, anang'amua mambo yalivyo. Lakini kuna ukweli gani kwamba wengi wa wanandoa katika maisha ya sasa hawatambui njia za kunogeshana katika chumba chao cha ndoa?
Wow, I don't necessarily think that we lack romance, because romance is really about vulnerability. I don't think we lack it. Perhaps what we do is we are unsure how to navigate, how to express our needs. And so what happens, because again, we don't live in a vacuum. We live in a culture, we live in a country, we live in a world that pushes a particular type of narrative. And then many of us have been raised with very specific gender roles in question. So, for instance, a man will say, I take care of you, I provide for you, I make sure you eat well, you're clothed, you have a house, if you have children, they go to school. So I don't understand why you feel that I need to be holding your hand, right? And then you have a girl who's been raised to that her role is a wife and a mother looks a particular way. So she says, I cook for you, I clothe, I take care of your children. When you come to me, I do not refuse you. I don't understand why you asking me to be this way for you. I'm doing what I'm supposed to do. And so there's this clash of understanding of what romance is. What I suggest with my clients is really coming and expressing what your needs are in a safe and non-judgmental way, and realize that the way that you started in a marriage 5 years ago, 10 years ago, your needs have changed, and to always continuously renegotiate your needs because marriage keeps evolving. Do you find yourself beautiful? Do you tell yourself every morning, Alhamdulillah, I am beautiful, I'm amazing, I'm attractive, I am smart, I am resilient, I am courageous?
Can you chat with him? Sometimes just something, it has got nothing to do with your love life, but just friendship talk.
There are some who come in with a lot of vishindo. There are some who have come in to perform the miracle that was not performed by the first wife, and they come in and they shock on them that this miracle they thought they were coming to perform, kumbe it had already been performed.
Kwa mtazamo huu, baadhi ya wanawake wamelalamika kwamba asilimia kubwa ya vipi ndoa inafaa kuongolewa inamwangukia mwanamke pekee.
Yes, our society expects the woman to do most of the things, and when we always talk about marriage, we focus on the lady. They say a house is always based on a woman, but I think it should also start with the man too. So however you guys, the people who planned this event, they should also be doing for men so that both can gain the knowledge.
Ustadha Hafsa Diko ambaye ni mwalimu katika taasisi ya Markaz Ulumuddin anamjibu kwa fasaha.
Hata kama tuna shughuli nyingi tunafanya, kuna msemo ambao tushazoea kusema I'm very busy, I have a very busy schedule, lakini tunasahau kwamba mke sehemu yake ni gani. Hakuna anayekuzuia kufanya kazi, lakini sisi wasukuma hao kutafuta hiyo, yule atakayemsikiza, yule atakayempa muda wake, atakayemnyanyua hadhi yake kama mume.
Percentage kubwa ya wanaume hawalizungumzia ama hawapendi kueleza dhiki walionazo, hususan kwa wale wenzi wao nyumbani. So ina maana iwapo mwanamume si wa kusema, anapoamua yeye kuoa, na pengine hata isiwe ni kwamba ni balaa nyumbani, wengine huwa na raha kubwa sana, lakini ukataka kuona kwa nini ameacha kipande cha mke. Mke mashallah, mahanjumati hakosi, pengine unapokwenda nyumba ni nzuri, na pengine unapomjua binafsi ni mtu mwenye kuzungumza kwa haya na unyenyekevu na ni mtu wa dini. Iweje mwanamme aangaliwe kwamba anapotoka sasa kwenda kuoa, watu wakaanza kumkandamiza huyu kwamba ana kasoro fulani? Kwa nini fikra iwe hivi mara?
Fikra hizo zipo kwa sababu sisi wenyewe hatujielewi na hatuelewi yale ambayo kwamba twafaa kufanya. Anapotoka mume kwenda kuoa mke mwingine kwa sababu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu tayari ashamruhusu. Kumbuka kwamba sote Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye alokamilika, lakini sote ni, naweza kusema sisi wanadamu, my husband is 80% na mimi pia ni 80%.
Fikra hizi za kasoro kwa anayeolelewa hazina nafasi katika mawazo ya Bi Mariam Kibunja.
One of the things I don't agree with, Rahma, is when people say that polygamy is about you not being this or that, or lacking in something, or not giving your husband the best. Some of polygamous marriages that I have seen, A second woman has been brought when the marriage is thriving. And sometimes you cannot understand why, because even when you ask a man, they have no reason.
Kutambua majukumu pia ni hoja katika masala ya ndoa.
Mume akisafiri tu au akawa na maradhi, wanawake wengi kwa sasa wanaaffectika, wanapata magonjwa ya akili kwa sababu ya mshtuko. Kuna vitu ambavyo kwamba hakuwa amezoea kufanya, alizoea mume wake kufanya. Leo huyu mume amemuondokea, hiyo ndio sababu anapiga kiguu mosi kiguu pili kila siku kwa kadhi kujilazimishia huyu mume tena. Cha mno ni kwamba hakuzoea. Kuna vitu ambavyo kwamba alikuwa hana habari nayo. Ye hakujishughulisha, alijua kwamba haya ni majukumu ya mume wangu. Yeye hajui umeme yalipwa vipi, hajui maji yalipwa vipi, hamjui hata landlord. Kwa hivyo yakitokea kutokea ni maut ama separation ama ameolelewa, anashtukia. Lakini ikiwa tuna mazungumzo, tunaisukuma gurudumu ya ndoa au ya maisha kwa pamoja, tuenda kwa pamoja. Nina jukumu langu, mume wangu ndio yuwafanya kila kitu, masala ya pesa yuwatoa, lakini na mimi pia nafaa nijishughulishe, nimuonyeshe kwamba mara hii mimi ndiye nitakaye, sawa pesa nipe, lakini nitakwenda kulipa.
Hatari iliyopo ni kupatwa na dharura na kutojua la kufanya.
That's why nilikwambia yule mwanamke alishare story yake, ni kama sasa anaanza upya. Ameachiwa watoto watatu, ajui watoto hata school headmaster hamjui, na cha kuharibu zaidi kwa sababu ya hulka hiyo, mume wake alikuwa ameandika dadake next of kin. Dadake ndiye ambaye kwamba alikuwa akiwatembelea wale watoto. Sasa waona sisi tumejiweka, maadamu mume wangu ana pesa, kwa hivyo nainua mikono, pesa itafanya kila kitu. Lazima tujitokeze, tusaidiane na waume zetu.
Mungu ndiye mpangaji wa kila jambo, lakini Waswahili hunena msafiri ni aliye bandarini. Safari ya kuwepo kwa hafla kama hii ilianza mbali.
It has been such a challenging yet exciting yet adventurous experience to plan this event. We have met very amazing women. We have also listened to very sad stories that inspired us to even get better speakers to deal with the issues that we have. Also, we have learned a lot of things. For example, by calling people, for example, trying to sell the tickets, we came to realize that many women who had gotten married are actually divorced. Yeah, like I called some of my friends, and out of all the friends that I called, I realized like 5 of them are divorced. So I was wondering, like, what's going on?
Wanasema mkono kwa mkono hadi peponi.
Akafungua marriage workshop marketing and she was like, "How will I help?" Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amfungulie through one way or another, because hatutasema hao watu ni sisi ndo tumewaleta. It is how marketing watu wamefanya ndo people wamekuja.
Kilio kikuu ni kwamba elimu zinazosambazwa kwa wanawake katika kunogesha ndoa zao haitoshi iwapo waume hawana habari nayo.
Change comes from both of you. Leo tumejifundisha vitu mingi hapa. I'll go maybe practice it at home, but what about my husband? After a week, I'll be demoralized, you know? So it will be important, for example, if we can get also a platform for both men and women. And in fact, one of the brothers, he shared with me a very important statistics. He told me from the year 2018 to 2019, there have been 461 cases of divorce. That is from the Kadhi's courts. So you can imagine these are the registered ones, yeah? So what about the unregistered ones?
Wengi wanaamini kuzungumza, kufunguka kwa wanayozonga akili ni dawa. Je, wivu katika ushirika wa ukewenza una dawa?
Jealousy is one of the emotions that erupts after it has happened, after polygamy has happened. So many emotions erupt, but jealousy is one of them, and jealousy is big. But then you need to know how to go about this jealousy, or else it can kill you. It can destroy you, it can destroy family, it can destroy a lot of people around you. Once you acknowledge with yourself and accept and say, actually, I'm jealous, which is very hard for us to. We refuse, we are jealous. We are angry, oh, ameoa, oh, then she'll come with a big story, oh, unajua tulianza pamoja, oh, you know this, you know this. But the deep, deep, the core emotion here is jealous.
Uoga unaotokana na sababu hii. Na hapa ndipo pumu hupata mkohozi.
Her kids come later. And for the first wife, the minute she sees her pregnant, if she had healed like 10 steps, she goes back 50 steps.
Kutokana na hali hii, wengi hushindana katika kumvutia mume. Kushindana huko kuna manufaa yoyote katika maisha ya ndoa zaidi ya mmoja?
It's healthy. It's healthy because also resources that are within you also come out that you did not know existed. I'll give you an example of a friend of mine who got married, and because she was a revert, she went for cooking classes. And mashallah, she is such a good cook today.
Hapa ndiyo hekima ni ngao. Baadhi ya wanandoa wanalalamika kwamba wenzao katika ndoa hawaonyeshi hamu ya kuwepo mabadiliko ya kheri.
Listen, if he doesn't show interest, that's most men, I don't know, I stand to be corrected, they don't have so much interest in these things. It's you to initiate. So once you initiate, you keep atakata mara kwanza. You go back to him, atakata mara pili. Trust me, this is a human being. I don't think he can be so cruel, not unless if you guys actually have problems, which again, you need to see a counselor. But if you're in a healthy relationship, he should agree to, unajua?
Vile vile mazingira ya nyumbani yanafaa kuleta mvuto. Wakati nao ni kigezo chengine. Fatma Manzil ni mfanyibiashara wa mapambo ya nyumba. Suluhisho hili hapa.
He doesn't have time, as you said. We don't have time too, right? But we're putting time into it. So if he doesn't have time to go, or does he eat food? Anakula nyumbani. Do the table setup. One, so no. Does he go back? Does he sleep in the house? Go do massage for him. You get what I mean? Just start with those acts, pole pole, before he gets time to do the more hideous ones, like ya nje, 1 hour. Just start with the ones za nyumbani. When he's eating dinner, put the table set up for him. When he's going back to sleep, do massage. Akienda kwa bafu kuoga, mfuate.
Wanasema mazoea yana tabu, ila kulipa jambo mazoea inahitaji juhudi.
Many a times, my sisters, relationships zetu zinakuwa na shida. It is because we just want to please the ones we call them our husbands. But the moment you'll start doing everything for the sake of Allah, and you do it to please yourself, be yourself, wallahi itafika a point na yeye ataingia box bila kuambiwa.
Huku kuridhishana kwa baadhi ya mambo katika ndoa kunafaa kuja kwa hekima pia.
For a blissful, successful marriage, wallahi, it is always good to be transparent. Ikiwa atakwambia the kind of biashara he's doing, you can advise him. Ikiwa atakwambia income yake, it will help you guys to do good planning. Mara nyingi nimesema kwamba if you don't talk about your financial issues, when it comes to planning, maybe expectations zangu zitakuwa very high. And when I don't achieve my expectations, what happens? Marriage inaanza kushake, si ndio?
Mapungufu ndiyo hulka ya ubinadamu, na Waswahili husema mficha uchi hazai. Ila kwa masuala yanayohusu wanandoa, raha na karaha lazima zizungumziwe na wawili watatue. Aingiapo watatu hujenga matatizo.
We do not speak about the man. We do not speak about the man because they still love them. So we don't speak about the man. The only thing we do is we deal with the Somalis. Where are the Somalis? We deal with something called the maser. That's all we deal with. There's something they call maser.
Mtazamaji, yote 9 10 ni kwamba mazito yamezungumzwa, mengine mageni kwa baadhi, ila wimbo ni ule ule.
I've learned a lot, yeah, be it anything concerning marriage, religion. I mean, I can't define all of them in a small words. But I can say it is worthwhile, and it's worthwhile everything I've invested.
And the show was very, very impressive, very educative to married people.
When we came here, we were all worried, and when we were just wondering, like, how are we going to pull this off? It's a new experience, but alhamdulillah, through patience and prayer and tawakkal, we pushed through. And also we got a lot of support from the ustadhas.
Natoa shukrani zangu, si mwanadamu, ni Mwenyezi Mungu. Yani today it's really imenifundisha mambo mengi sana kiasi ya kuwa wallahi, when you believe, when you pray and when you ask, Allah gives. Alhamdulillah.
Na mtazamaji, hayawi hayawi huwa mambo yalikuwa moto moto, mambo yalikuwa barabara, ikiwa ni ishara tosha kwamba yaliyozungumzwa ndani ni kama waridi, hunukia lakini vile vile hutoma kutokana na miba yake. Mtazamaji, ilikuwa ni Sherehe ya kufana, mazungumzo yalikuwa mazito, lakini vile vile mwisho wa siku chaguo ni lako. Je, yataingia sikio moja yatoke kwa mengine, ama itakuwa ni jambo la kufanyia kazi iwapo unataka kuinogesha ndoa yako? Ilikuwa ni hafla hii ndani ya ukumbi huu wa Park Inn by Radisson, eneo la Westland jijini Nairobi, kwa ushirikiano wa Rayhan Events. Na hadi hapa hatuna la ziada. Tukutane katika makala mengine. Naitwa Rahma Swaleh na hii ni Ripoti Horizon.